Serikali ya Rais John Magufuli ilisisitiza mno juu ya ujenzi wa vituo vya afya katika kila kata nchini Tanzania, huku baadhi ya wilaya zilipata bahati ya kupatiwa mamilioni ya fedha za ujenzi wa vituo vya afya kati ya 3 hadi 5, na vituo hivyo kupunguza umbali wa kufuata huduma za afya ikiwamo kuhifadhi maiti katika hospitali za wilaya. Miongoni mwa wilaya zilizonufaika sana na hilo ni wilaya ya Mbozi katika mkoa wa Songwe, na mpaka mwaka wa 2019 walikuwa na vituo vya afya 5, vitatu vipya kwa pesa ya serikali na vituo vya afya viwili vilijengwa na taasisi za dini, kimoja kukabidhiwa kwa serikali, kituo cha afya cha Nanyara, na kimoja kikimilikiwa na taasisi ya dini yani Mbozi Mission. Katika ujenzi wa vituo hivyo vya afya vitatu, kila kimoja kikipata milioni 400, na huo ujenzi ulisimamiwa kwa karibu na watumishi wa umma na wananchi katika maeneo mbalimbali. Kwa shirika hapo viongozi wanajua kinachoendelea na wananchi wanatambua kinachoendelea hatua kwa hatua.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance.
Kwa hakika sio unajenga mradi mkubwa wa serikali wananchi hawatambui chochote kinachoendelea. Hiyo ni dhambi na hilo ni kosa kubwa sana, ambapo haitakiwi kufanywa miradi ya serikali. Lazima wananchi walio kando na mradi huo wafahamu hatua kwa hatua namna kila kinachoendelea. Wakati huo halmashauri ya Mbozi, mganga mkuu wa wilaya alifahamika kama Dr. Abdul Mshana, kijana mmoja wa Kipare. Kila kituo kilichokuwa kinajengwa kilikuwa na kamati mbalimbali za wananchi wa maeneo hayo ngazi ya chini. MwAnA kWeTu alipotembelea maeneo haya alisimuliwa mengi sana na wanavijiji hao juu ya watumishi waliokuwa wanafanya nao kazi.
We have had a lovely day at Jabulani.
Waliofanya nao kazi na wanakijiji hao kwa nyakati zote tangu kuanza ujenzi huo hadi kukamilika. Msikilizaji wangu, ujenzi huo uliongeza ujirani baina ya wananchi na viongozi wao, huku wakubwa wengi walifika kukagua shughuli za miradi hiyo inayoendelea. Kubwa ni kumwogopa Rais John Magufuli, kuhofia kutumbuliwa. Viongozi wetu wazuri sana kulinda na maslahi yao, huku wakihofia sana kuondolewa kazini.
To find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Siku moja MwAnA kWeTu alitembelea kituo cha afya cha Isansa. Hapo alionyeshwa kitu cha ziada na wananchi wa eneo hilo ambao walikuwa wakulima wa mahindi, maharage na kahawa kwa kiwango cha juu mno. Hii ni nyumba ya mtumishi wetu, iliharibika kwa athari za moto, lakini hapo kando ndiyo tunapikia chakula chetu cha kila siku tunapokuwa na kazi ya usimamizi wa ujenzi wetu kulingana na kamati zetu. Kila mwanakamati akichangia kiasi cha fedha hizo kwa chakula chetu tukiwa tunasimamia ujenzi wa jengo la serikali. MwAnA kWeTu alivutiwa sana na kamati hii ya kata ya Isansa na yeye kuchangia unga wa mwezi mzima, na hapo hapo ukapikwa ugali na kula nao. Wakati anakula ugali na kamati hiyo ya kituo cha afya cha Isansa, walimuuliza juu ya Dr. Abdul Mshana, mganga mkuu wa wilaya ya Mbozi, yupo wapi? MwAnA kWeTu alijibu kuwa Dr. Mshana amepata barua ya kupangiwa majukumu mengine huko mkoani Kilimanjaro. Kwa hakika wananchi sio wajinga kwenye hizi ofisi za umma, hawafanyi kazi na manyani, bali ni binadamu wanaozaliwa na hawa hawa wananchi wa kawaida vijijini. Wanakamati wakasema, mbona tunasikia kuwa ameshushwa cheo na kwenda kuwa daktari wa kawaida badala ya kupandishwa cheo? Kwani huyu kijana wa kipara amefanya nini? MwAnA kWeTu hakufahamu kilichotokea, lakini akitoa ahadi kulifuatilia hilo na kuliuliza kwa kina kwa wakubwa wake.
Hapo Mwanakwetu ni mgeni mgeni wilayani Mbozi. Wajumbe wanakula ugali kando ya nyumba ya mtumishi iliyoungua kwa moto, huku akisema yule kijana hana maneno mengi, tulishirikiana naye sana, alikuwa analala katika chumba cha madaktari hapa hapa katika kituo cha afya, na akija mgonjwa awe mama mjamzito anamsaidia usiku huo na anajifungua salama. Jambo hilo lilitutia moyo kuweza kushiriki kwa karibu ujenzi huo. Sasa nyinyi mmemuondoa, Mungu anawaoneni nyinyi, hamwezi kuifanya kazi hiyo kama alivyofanya Dr. Abdul. Mwanakwetu alijibu kuwa atakuja mganga mwingine wa wilaya. Mjumbe mmoja akajibu akisema sawa, kuja atakuja mganga mwingine, lakini kuweza kutuhudumia kama Dr. Abdul Mshana, kulala hapa hapa, kula nasi, atuhudumie usiku na mchana huku kijijini, na tena mganga mkuu wa wilaya, tusidanganyane, hilo ni ndoto. Kwa kuwa ujenzi huu ulikuwa unafanywa kwa muda maalum, Dr. Abdul Mshana na wenzake kadhaa akiwamo Togolai Gembe, afisa afya Msambaa, Dr. Esther Bashasha Muhaya na Dr. Mwanahamisi Mngoni walijitahidi mno kuifanya kazi hiyo kwa umakini mkubwa, na hata mara nyingi kuviacha vitanda vyao vyawa na mloo Mbozi na kuhamishia makazi yao kwenye kata zenye miradi hiyo kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati. Mwanakwetu alikula ugali huo wa mapishi ya kinyia, lakini matonge ya ugali huo hayakupita vizuri puani mwake, kwa maana wenye nchi walilalamika kuondolewa kwa mganga wao kwa wilaya, kushushwa cheo Dr. Abdul Mshana, huku wakijua siri kuwa Dr. Mshana alishushwa cheo. Kuuliza huko kulikuwa kama utani, lakini mishale ya ukweli ilimwingia moyoni mwake Mwanakwetu ambaye wakati huo alikuwa mkurugenzi mtendaji wa hii wilaya.
Tuijenge vyema mili yetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Aha. Jamani, haya
Je, kilitokea nini kwa huyu Daktari Abdul Mshana? Mwanakwetu alipouliza kwa wenzake halmashauri hakuna aliyefahamu. Msikilizaji wangu, ukimwona mwenzako wamethubutu kumpiga ngumi usoni, tambua kuwa mpigaji wa ngumi anaweza kukutwanga ngumi na hata wewe kwa namna ile ile. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kujua sababu, na pili ukweli wa sababu hiyo. Kama lipo la kujirekebisha, lifanyiwe kazi. Kumbuka hii ni kanuni ya maisha tu. Mwanakwetu kwa kuwa alipokea nakala ya barua ya maamuzi ya Dr. Mshana, aliamua kufunga safari kwa aliyeiandika barua hiyo, wakati Dr. Abdul Mshana bado yuko ofisini akiandaa hati za makabidhiano. Kwa Mwanakwetu alifunga safari na kwa aliyeandika na kuisaini barua hiyo chini yake, naye ni Dr. Zainab Chaula ambaye alikuwa naibu katibu mkuu TAMISEMI anayesimamia afya wakati huo.
Ukilinde vema sana chakula chako, kifunike kwenye chombo kilicho safi, wasituenzi kisiingie vumbi. Mtu ni afya. Uwaue mbu wote nyumbani kwako, yachemshe maji ya kunywa kila siku, uoge kila siku, usafishe meno. Mtu ni afya. Afya.
Wangu, haya ni maamuzi ya umma. MwanaKwetu aliamini kuwa Dr. Zainab Chaula, dada wa MwanaKwetu, atakuwa na majibu tu. Na kuomba nikuume sikio msikilizaji wangu, nia ya barua za umma kuwa na cheo cha aliyeandika, majina yake yote na sahihi yake, shabaha ni moja tu, kuweza kuulizwa na kuwa na majibu ya hilo lililoandikwa na kusainiwa. Na wewe mwenye majina yako na cheo chako na sahihi yako hapo chini, lazima uwe na majibu. Kwa ushauri na kuomba msikilizaji wangu, unapoletewa barua ya kusaini, unaweza kuomba mchakato wa mjadala wote hadi kufikia maamuzi hayo, ili jina sahihi na cheo chako kisitumike vibaya kwa manufaa ya watu, maana hiyo barua itabaki milele kwa jina lako. Unaweza hata kupelekwa mahakamani kuhojiwa kama lolote litamkumba huyu mtu kwa yale maamuzi yaliyokuwa yamefanywa.
Didn't I raise my voice high enough for you? I was running like a fugitive all the time, risking rejection from my own people, yeah. Now that you got what you wanted, you don't even know my name. It's so funny, we don't talk anymore. Be good to the people on your way up the ladder, 'cause you need them on your way down. That's the way. That's the way. That's the way.
MwanaKwetu alifika Dodoma kuonana na naibu katibu mkuu TAMISEMI afya pale Mkapa House. Hapo alijulishwa kuwa ofisi yake ipo katika ghorofa moja mbele. Kwa hiyo alifunga safari hadi huko ambapo viongozi kadhaa wa TAMISEMI wanaosimamia afya walikuwapo. Hapo alipanda ngazi za ghorofa hilo na kufika ofisini. Kwa bahati nzuri, ndani ya chumba hicho alikuwapo mtu mmoja akizungumza naye. Alipotoka mtu huyo, MwanaKwetu alibaini sura ya aliyekuwa anaongea na Dr. Zainab Chaula alikuwa anamfahamu. Ndugu huyu anaitwa Godfrey Richard ambaye alisoma na MwanaKwetu shahada ya sanaa ya habari ya Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa mwaka wa 2005 hadi 2008, miaka 14 nyuma wakati huo. MwanaKwetu alimuita Godfrey Richard, mzima, unatoka kufanya nini kwa naibu katibu mkuu wetu? MwanaKwetu alimuuliza ndugu huyu huko anacheka sana. Jamaa akajibu, wewe MwanaKwetu unakwenda kufanya nini kwa Dr. Zainab Chaula? MwanaKwetu akamwambia ndugu huyu kuwa anakwenda kwa Dr. Zainab Chaula kwa kuwa ni bosi wake.
Oh, my name, remember, be good to the people on your way up the ladder, 'cause you need them on your way down. That's the way.
Godfrey Richard mtu mwema sana, mkarimu sana na mcheshi mcheshi mno. Akasema na yeye anatoka kwa bosi wetu, Tanzania mwenzetu, daktari wetu aliyopo ofisi ya umma. MwanaKwetu akaagana na ndugu Richard na kuingia kwa Dr. Zainab Chaula. Hapo hapo MwanaKwetu alijitambulisha kwa kiongozi huyu Dr. Zainab Chaula akisema na kufahamu.
That's the way.
Kisha MwanaKwetu kumweleza juu ya kuhamishwa na kupangiwa majukumu mengine kwa Dr. Mshana. Nia kufahamu hili siku nyingine kama tumekosea tusikosee tena. Je, shida ni nini? MwanaKwetu alipouliza swali hilo, Dr. Zainab Chaula alikuwa na majibu mazuri sana wakati huo na MwanaKwetu kujua pa kuanzia na kufahamu aliyefanya hivyo na hoja zake ni nini. Mjadala ulikuwa mzuri na maelewano makubwa, huku MwanaKwetu akijifunza pia tabia ya Dr. Zainab Chaula kuwa alikuwa kiongozi mzuri asiyependa mtumishi wa umma kuonewa, akisema kuwa yeye ni daktari wa binadamu. Hawa waganga wakuu wa wilaya na mikoa wote karibu wengi anawafahamu, lakini mambo mengine yanafikiwa maamuzi ya maneno yanayotoka huko huko mikoani. MwanaKwetu akamlalamikia Dr. Chaula, mbona yeye hakuulizwa juu ya Dr. Abdul Mshana wakati MwanaKwetu ndiye alikuwa anamsimamia kwa karibu Dr. Abdul Mshana? Anakuja tu anaona barua ya maamuzi.
Nataka listi ya wagonjwa ambao tumeona Oktoba.
Mwezi Oktoba.
Oktoba tu. Kwenye 400 tu. Less than 10%. Very unfair. Sio sawa. Tuonyeshe.
Kuanzia tarehe 1, sawa?
Aha, tarehe 1 mwezi wa 10 2019 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 2019
Tarehe 1 tuseme labda tangu asubuhi saa 2 ndio kaingia kazini hapo.
ndio kaingia kazini. Lakini dawa upatikanaji wake pana changamoto ndogo tu ya kutokuwa na takwimu sahihi. Yaani watendaji hawajakaa kiasi kwamba cha kuoni, yaani kwamba mradi ni wa kwangu, napaswa kujua na dawa nazohitaji kupata kiasi gani, lakini kisha tufanyeje?
Baada ya mazungumzo haya, MwAnA kwetu alitoka na kuagana na kiongozi huyu na kurudi alipotoka.
Haya, sasa upo, lakini sasa mgonjwa akija hamna dawa.
MwAnA kwetu alipofika Mbozi akamfuata aliyekuwa katibu tawala wa mkoa huo na kumuuliza juu ya Dr. Abdul Mshana.
Dawa hapa ni shilingi 1000 mfano, akija duka la afya la 500.
Swala lake lilikuwaje? Ndugu huyu alijibu kuwa alifika katika kituo kimoja cha afya na alipokuwa akiuliza maswali alibaini kuwa Dr.
Kwa hiyo sisi tupo, lakini dawa ni sehemu ambayo pia inatuongezea makusanyo.
Mshana hakuweza kumjibu vizuri maswali yake.
Kwa hiyo matokeo sasa, kazi nzuri tuliyoifanya yote itafanya nini?
MwAnA kwetu aliuliza kama kuna lingine dhidi ya tabibu huyo. Ndugu huyo akasema kuwa hakuna.
Itapotea. Kwa hiyo wenzetu maduka ya dawa yanaendelea kushine, hapati hasara, lakini sisi tunaishakuwa.
MwAnA kwetu akamwambia bosi huyu kijana ambaye hakuwa na uzoefu mkubwa wa utumishi wa umma, lakini Rais Magufuli alimwamini mno wakati huo na kumpa nafasi kubwa katika mkoa huo.
Lakini je, dawa zikiingia MSD wote tunajua, tunahusika kujua dawa zimeingia za
MwAnA kwetu akiwa amekasirika hapo akasema maneno haya: si jambo la hekima kutazama kipengele kimoja na tunapofanya maamuzi juu ya mtu yeyote yule, maana hapo unafanya upimaji. Tujitahidi kupima kwa haki kwa vipengele vingi, maana hata shuleni mwanafunzi kutokufanya vizuri katika majira ya nukta sio kigezo cha kusema hafahamu hisabati. Anaweza akafanya vizuri katika matrix, algebra, hata logarithm. Kila mada tunachukua alama kidogo kidogo, alafu ndipo unaweza kupima kwa haki katika hisabati kwa tathmini ya wastani. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika mambo mengine. Hapo MwAnA kwetu anaendelea kusema akisema, mkuu, hata wewe ukipimwa vitu fulani fulani haufanyi vizuri.
Unacho kitu hautaki kusema, kwa kuogopa kumuumiza. Leo naficha, kesho atatoka, atakutana nayo. E mzazi, fungua macho na ufungue moyo, umwambie uokoe maisha yake. Nachotaka mwambie ukweli, wala usimfiche, kwa manufaa yake utaokoa maisha yake. Nachotaka mwambie ukweli, wala usimfiche, kwa manufaa yake utaokoa maisha yake. Oh, zingatia hali halisi, uambie ukweli, jukumu lako kama mzazi, sema naye wazi wazi, vishawishi vipo vingi, hebu mjenge msingi, umwambie uokoe maisha yake.
Hawa madaktari wetu ni watu wa litmus paper, kuongea sana kwao ni wapi na wapi. Hawa ni watu wa vitendo. MwAnA kwetu alitoka hapo na kurudi zake. MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Siku ya leo, msikilizaji wangu, MwAnA kwetu anajipa upofu juu ya alipo Dr. Zainab Chaula na alipo Dr. Abdul Mshana. MwAnA kwetu anatambua kuwa hawa wote bado ni madaktari wa binadamu, wanaweza kumtibu binadamu yeyote yule ambaye ni mimi na wewe. Hiyo ndio kazi yao ya msingi. Hawa ndugu tunaweza kuwapa vyeo zaidi, lakini hayupo miongoni mwetu anayeweza kuwapoka utabibu wao. Tukumbuke kufanya upimaji wowote ule kwa haki. Utumishi wa umma sio kwamba tunapofanya kazi tupo msituni. Mambo mengi mengi jamii inafahamu vizuri, na ndiyo maana jamii ikikupenda inaweza kukuhoji, lakini ikichukia inakaa kimya.
lakini inafahamu kinachoendelea, maana hizo ofisi za umma wapo watoto wa watu. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu upimaji uwe wa haki. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Unacho kitu hautaki kusema, kwa kuogopa kumuumiza. Leo naficha, kesho atatoka, atakutana nayo. E mzazi, fungua macho na ufungue moyo, umwambie uokoe maisha yake. Mwambie ukweli wala usimfiche, kwa manufaa yake utaokoa maisha yake. Nachotaka mwambie ukweli wala usimfiche, kwa manufaa yake utaokoa maisha yake. Zingatia hali halisi, uambie ukweli, jukumu lako kama mzazi, sema naye wazi wazi, vishawishi vipo vingi.